Mtu wa aina gani sasa hivi?
Kontawa mwanzoni tuliona mpa karibu, mna hang sana pamoja huku na kule, mapicha pamoja, lakini sasa hivi hatuoni.
Inawezekana hamuoni. Kuna maisha lazima yabadilike. Kuna vitu vikitokea, kuna maisha yanabadilika. Kwa hiyo ukiniuliza hivyo, ni mtu naishi naye kama kawaida nilivyokuwa naishi naye mwanzo.
Nini kilitokea?
Ya tofauti labda kuposti na baadhi ya vitu vilivyojitokeza.
Na nini ambacho kilikuchukiza mpaka uliposti siku ile kwenye Insta story yako?
Yani vishapita, afu sio, yani sio issue tena kusema naweza nikaizungumzia.
Sisi tunataka tujue kwa sababu ukuzungumzia hapa.
Okay, niseme kwenye mahusiano kuna misunderstanding. Ya lazima migogoro, yani matukio lazima yatokee. Kwa hiyo kuna vitu vilitokea ambavyo ni misunderstanding tu. Mimi nilipanic na baadhi ya vitu ambavyo vya kawaida kibinadamu, ya kwa sababu kugombana kupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo vilitokea, nikapanic, nikafanya nilichofanya na yashapita. Nilivyofuta siku nilivyofuta na ndo nilivyofuta hivyo hivyo kichwani kwangu. Yeah.
Ila mpo fresh na kila kitu kinaenda sawa.
Naweza nikasema hivyo. Kila kitu kinaenda sawa, tufanye kazi pamoja, kwa hiyo kila mtu ana mishe zake. Yeah.
Hivi pale pale kuna Stan Bakora, alafu pale kuna Kontawa. Alafu unaambiwa pale Stan anafanya show yake, alafu pale kuna Kontawa anafanya show yake. ZEE Cutie anaenda kwa nani hapo?
Sasa nilikuwa anaimba.
Sasa si comedy ule.
Comedy na vyote navipenda, lakini mimi ni msanii ambaye naimba. Kwa hiyo lazima nitataka kujua msanii mwenzangu anaimba anafanya kitu gani stejini. Lazima niangalie anavyofanya. Napenda sana kuona mtu ana perform ili nijifunze, yani kama hivyo ya. Kwa
Pale una basi tutoe huko basi tuweke bwana, nyumba inaungua pale. Kontawa yupo ndani, huku Stan Bakora naye yupo ndani. Unaenda kumuokoa nani?
mimi muda huu niko Thailand, sipo Bongo yani. Ila Stan atanisamee bwana. Stan hapana, lakini
Unaenda kumchukua nani pale?
mimi muda huo nitakuwa sipo yani.
Ndo upo sasa lile eneo pale.
Sipo, kwa nini lazimisha kuwepo?
Ndo upo.
Sipo huo muda.
Ndo tuseme basi upo.
Aka sitaki kufanya chochote, sipo.
Unafanyaje pale? Hautokuwepo kabisa.
Sitakuwepo.
Utajifanya kama hauoni chochote.
Sitakuwepo. Wewe Stan analalamika, yani sema saizi namuokoa Kontawa. Stani simu atapiga karibu mwaka mzima.
Atalalamika sana.
Yani wewe hakunifanyia mimi hivyo Zai, hata nisipopokea nitakuta ma voice, yani hapana, kwa mnisamehe, siwezi kujibu.
Atakulaumu sana.
Au niseme na mwokoa mmoja alafu uone hizo simu za Stani.
Wewe unamwokoa nani?
Haya.
Pale kuna moto, hapa kuna moto.
Utamuita hapa Stani.
Ndio.
Moto kuwepo huku Stani, huku
Kontawa. Tunamuokoa nani kwanza?
nitamuokoa tu hip hop.
Kontawa.
Stani hata kwa nini sio Stani?
Kwa nini sio Stan? Na kwa nini ni Kontawa?
Mimi napenda mziki. Kwa nitamuokoa ili tuone zaidi burudani ya mziki. Yeah. Hivyo.
Komo.
Lakini kibinadamu mimi huo muda sitokuwepo. Niongee tu ukweli, kibinadamu sitokuwepo huo muda. Kwanza huo moto mimi nawezaje kuingia kwenye moto?
Wazito.
Yeah.
Mziki wako nataka kujua pia, toka umeanza kufanya mziki ni mafanikio gani ambayo wewe unajivunia kama ZEE Cutie ambayo umeyapata kwa kupitia mziki ambao unaufanya?
Kwa kweli cha kwanza mimi nilikuwa si kitu, nilikuwa sina uwezo hata wa kulipia rent ya kiasi fulani, au nilikuwa sina uwezo wa kusaidia baadhi ya vitu vya ndugu na nini. Nilikuwa sina uwezo wa kununua hata useme na ninunue hata kiwanja kangu basi sijui hivi na hivi. Nilikuwa sina uwezo wa chochote. Kwa hiyo cha kwanza ambacho muziki umenisaidia, umeniheshimisha, at least ninaishi maisha ambayo nina afford baadhi ya vitu ambavyo navihitaji kwa muda huo, kwa wakati. Kingine kuna respect ambayo ipo. Yani hata kama mtu atasema simpendi yule, lakini akikutana na wewe kuna yani kuna kitu lazima ajisikie kwamba huyu hatuko level moja, unanielewa? Kwa hiyo kuna heshima kidogo unapata. Apart from hivyo kuna hela ambazo zipo zinaingia, yani ni kama tu kuna baadhi ya milango inafunguka, yani ya baraka ile unapata, yani Kuna dili ambazo mimi nilikuwa siwezi kuzifikia wakati kipindi hicho, sasa hivi at least nazifikia. Kuna makampuni huwezi hata kwenda kusimama pale ukasema jamani mimi mtu fulani, lakini sasa hivi wanakuona na ukipeleka baadhi ya maombi yako pale unaweza kujibiwa hata kama kwa udogo, lakini at least kuna kitu, yani kuna baraka imefunguka ya milango. Sana nachoweza kusema ni hivyo, heshima na milango ya kupata hela.
Nice. Mimi nakufuatilia na naona Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao nahisi au naona huwa wanakukubali sana na ni rahisi sana kusupport chochote kile ambacho unakifanya. Na hata ulivyotoa ngoma yako nimeona pia amesupport kwa upande mmoja au nyingine.
Yeah.
Hem, tuweke leo, tuweke sawa kati yako wewe na Zuchu, urafiki wenu uko vipi?
Okay, niseme mimi mwenyewe yani imetokea tu automatically. Mimi sijawahi kumDM Zuchu nikamwambia basi sijui nini na nini. Tulikutana kwenye kipindi tunafanya ile mambo ya wanawake ile ya Superwoman.
Superwoman. Yeah.
Tulikutana mara ya kwa, of course nishawahi kumuonaga sehemu hawezi kunikumbuka. Nishawahi kumkutaga baadhi ya studio zamani, lakini hawezi kunikumbuka na mimi nilikuwa simjui kama ni yeye. Siku nilokutana naye ile mambo ya Superwoman, tulianza kuchangamkiana pale hivi na hivi, kwa labda vibe ya pale na tulivyokutana kwenye nini, au akinikuta mpole, mbona mpole nini, na watu wakaanza kutufananishaga kama tunafanana hivi. Kwa ile vibe ya kukutana kwenye events, kwenye zile mambo za Superwoman ndo zikatufanya at least tuna match baadhi ya vitu, stories nini. Kama nikiwa kuna kitu najisikia hivi, yani siwezi kumfuata labda msanii fulani ambaye mkubwa mkubwa hivi, naweza nikamfuata Zuchu. Kwa hiyo yani ni bond tu ilitokea automatically. Sikuwahi kumuomba kuwa urafiki wala yeye hakuwahi kuniomba sijui mambo ya urafiki, yani hapana. Tulikutana tu vibe, ikawa tu ile bond yenyewe imetokea tu hivyo ya. Sometimes tunaongelea sana mavazi nini nini. Kwa hiyo tumekutana tunapenda baadhi ya vitu.
Okay.
Yep.
Kuna kazi yoyote labda tutegemee huko mbeleni, labda ZEE Cutie na Zuchu watafanya ngoma pamoja?
Hey, inshallah, inshallah Mungu atajalia, nitaongea vizuri na Mashavu.
Mnaita na mashavu.
Yeah.
Katika maongezi ya muongeleaje masuala ya ngoma?
Of course kuna baadhi ya ngoma zangu anazikubali sana na huwa ananiambia gani zi katika ngoma yako hii.
Ipi hiyo? Mtu ambie ngoma gani ambayo Zuchu anaikubali sana?
Alikuwa anaipenda ile Asali we, inaitwa I'm in Love sana. Tofauti na hivyo alikuwa anaipenda ile Matanga na mimi nina matanga kapopo usingizi sina, inaitwa Sina.
Okay.
Yeah, kwa hiyo alikuwa ananiambiaga hii naipenda sana, hii naipenda. Kwa sana sana hiyo Asali we. Yeah, kwa ananiambiaga ngoma yako kali sana. Sijajua tu kuna vitu gani vina miss, lakini jitahidi hivyo. Kwa hiyo ananipaga ushauri kwenye sana sana kwenye muziki.
Okay.
Yeah.
Turudi hapa kwenye ngoma yetu kutokana na muda hapa, au sio bwana, ili tukuache pia uendelee na shughuli nyingine za kiserikali au vipi? Shetani limeshadondoka mjini, tunaona challenge zinafanyika, au sio bwana?
Yeah.
Mipango iko vipi? Tuanzie hapo hapo, chupa pia na nini na mwendelezo wa kufanya promotion ya hii ngoma.
Yeah, mipango tayari tushaweka, tushaongea na director na kila kitu. Video haijashutiwa lakini iko mbioni kushutiwa. Ila tutaanza na hivi hivi, nadhani tutatoa ile nini dance video. Yeah, hiyo dance video iko tayari.
Au sio?
Official sasa hapo.
Baadaye sana.
Baadaye sana, lakini mipango ya promotion ipo na tunaendelea kujitahidi, naendelea kujitahidi kwa upande wangu kadri ya uwezo wangu. Ndugu zangu hao wanahitaji hela, sio watu hawa ni wawakilishi, kuna timu yao huko nyuma hela.
Kweli. Kweli.
Ya, kwa hiyo tunaendelea kujitahidi naendelea kujitahidi kwa upande wangu.
Mahusiano yako ya sasa yanaendeleaje?
Mahusiano ya muziki.
Mahusiano yako ya kimapenzi wewe na mpenzi wako yanaendeleaje sasa hivi? Wacheka.
Yanaendeleaje? Itakuwa fresh tu. Inaendelea fresh.
Au ni single girl?
Ah, sipo single.
Au upo single?
Hapana. Niko sawa. Niko sawa na mpenzi wangu. Yeah.
Mna enjoy maisha.
Maisha yanaendelea.
Hivi ni kitu gani ambacho ZEE Cutie hakipendi sana kwenye maisha yake, na mtu hata akimfanyia uwaga arudi nyuma kuona kama huyu anaweza kawa mwana, ni huyu ndo basi tena?
Kuna kitu kinaitwa niseme yani usnitch. Usnitch, mambo ya uongo uongo haya, yani Sipendi mtu anifanyie kitu ambacho anajua labda mimi naishije, maisha yangu labda naishije, ananijua kiundani labda, yani kuna lifestyle ambayo mi nipo. Mtu akija kuniongelea kwamba yani yule usimuone vile, yani akiniletea usnitch, which is inawezekana kwangu anakuja anakaa wiki nzima anione hata natoka nje labda, au amuone hata mtu wangu for a while, anakuja kusema kitu ambacho hana uhakika nacho. Nikikukunjia bro, sio rahisi kurudi tena. Yani ni bora unifanyie vitu vingine, vingine nitasema napotezea. Na mimi ndo niko hivyo. Umenifanyia kitu, achana nacho, achana nacho. Lakini kija kitu ambacho umekisema na unanijua vizuri siwezi kukifanya, nikikukunjia hapo utanigugo.
Ukunjui roho.
Sio rahisi. Kwa hiyo sipendagi mtu snitch. Yaani kwa nini ni snitch?
Sahihi.
Yeah.
Bwana, mimi nafikiri The Cutie huyu hapa na umemsikiliza vile ambavyo inatakiwa. Track yake mpya ishatoka, Shetani iko mjini. Mimi nafikiri DJ tuchapie ile ngoma la The Cutie. Sisi hapa tuondoke nalo. Cha mwisho cha kusema na mashabiki
Cha mwisho jamani, waendelee kunisapoti. Sina kazi nyingine la kufanya zaidi hii ya muziki.
kabisa.
Waone nyimbo mbaya, nyimbo nzuri, muhimu mdundo unasikika. Muhimu nimeimba kutokana na sauti yangu ilivyo. Kwa hiyo jamani, tusapotiane tu kwa kadri tunavyoweza. Yeah.
Na bwana, unaweza ukalisikiliza mara nyingi vile ambavyo unaweza kupitia Wasafi FM. The Cutie Shetani tayari limedondoka mjini, linapatikana kwenye digital platform zote, unaweza ukalisikiliza mara nyingi vile. The Cutie, au sio bwana, kwenye Blue Tick leo tuna Blue Tick track yake mpya ambayo iko mjini sasa hivi, Shetani, au sio bwana? Inakuwaje?
Freshi.
Uko vizuri?
Yeah. Niko poa.
Mbona kaa kinyonge sana mwanangu?
Nilikuwa nataka kuchelewa kipindi muhimu sana.
Umechelewa hata hivyo. Unataka kujitetea?
Nataka kujitetea. Sijui ingekuwaje leo.
Hatari. Mambo yanaenda lakini. Track yetu jipya ili hapa Shetani, tuanzie hapo.
Nashukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Umekuwa unatoa ngoma nyingi sana.
Ni kweli.
Kwa nini umeamua kulitoa Shetani kwa sasa hivi? Na kwa nini Shetani?
Unajua tumezungukwa na kila aina ya watu. Kuna wachawi, sijui kuna nini. Kwa unaweza ukakaa na mtu, inawezekana ndo wa design hiyo lakini humjui. Kwa hiyo nikauliza kwenye nyimbo yangu, nani anamjua Mwanga? Wewe ukimwona shetani unamjua?
Simjui.
Mwanga sijui unamjua?
Simjui.
Mchawi. Kwa hiyo yani ya hivyo nauliza, mimi nataka kujibiwa, nani anamjua Mwanga?
Simjui.
Nani anamjua shetani? Nani anamjua mchawi?
Kuna wanga nini wametokea tokea sana kwenye maisha yako, wametiatia fitna kidogo, vitu vimekuwa viendi vile ambavyo unataka.
Oh, mambo ni mengi, muda mchache.
Acha bwana.
Wapo.
Misukosuko ishatokea sana.
Yani sio kidogo, unaamka unakuta sijui vinazinazi vimevunjwa getini.
Acha uongo bwana.
Oi, nakwambia ukweli wallahi.
Serious. Hiyo ulishakuta nazi kweli
Ko, Nimekuta nazi, nimekuta vipande vipande sijui mayai, sijui ndo wanaitaga mayai visa sijui.
nyumbani kwako?
Getini, of course nyumbani. Haki ya Mungu, yani ningekuwa naweza kusema niviguse, nivibebe, niende navyo kwenye interview, ningekuletea, lakini sasa haviwezi kukaa muda mrefu na siwezi hata kuvigusa, naogopa.
Kwa ulifanyaje sasa baada ya kuviona hapo? Nani alikuja kuvitoa?
Dada yangu mara nyingi yeye sio muoga wa hivyo vitu. Yaani hata akikuta kitu gani yeye anachukua, anachoma moto na nini. Ya, kwa hiyo dada yangu nampigiaga, bana nimeona majanga hapa. Kwa hiyo anatoka nyumbani kwake anakuja kwangu anani kama anafagia au anachoma moto hivyo. Sio mara moja, nishawahi kukaa Sinza, nimewahi kuona. Ya, nishawahi kukaa, I mean sasa hivi nakaa Mbezi, wewe unapajua. Yes, na pale pia hivyo hivyo.
Kwa kila unapoenda ukihamia vitu hivyo vinakuwa vinatokea mara kwa mara.
Yani sio mara moja, sio mara mbili, lakini sio kitu cha kusema yani kininyimishe raha sana. Yeah.
Noma sana.
Yeah, lakini vitu vinatokea.
Hivi kwenye mziki The Cutie huwa unaandika mwenyewe mistari, unachora mwenyewe au unaandikiwa?
Mimi natoa idea. Nikiandika, yani most of the time nikiandika lazima ieditiwe. Kwa hiyo of course na uwezo kidogo wa kuandika, lakini lazima ipitie kwa watu ambao wananiandikiaga wa edit. Tunabaki na idea na baadhi ya maneno, lakini kusema nimeandika nyimbo yote na nikaitoa ilikuwa zamani sana na sikuwahi kuitoa. Hata leo nikisikiza nabaki nacheka.
Ni mbaya.
Sio mbaya, lakini yani haieleweki story yake. Yeah.
Ngoma mpya, ngoja tuende kwenye current ngoma ambayo iko sasa hivi. Ngoma mpya Maua Sama na Nandy, umesikia?
Nimeisikia.
Poa tu.
Yeah.
Sasa bwana, kuna mwanetu hapa ambaye pia ameshiriki kwenye hiyo ngoma, anaitwa G-Boy. Nikaambia bwana baadaye hapa atakuwepo The Cutie, au sio? Akaniambia da, afu ule bwana mimi na jambo lake ule. Nataka nihusike katika kumwandikia ngoma yoyote ile kali sana.
Niambie. Nipo hapa. Nitashukuru kumuona.
Utashukuru kumuona.
Yeah.
Bwana Baraka, mshtue mwanetu G-Boy hapo aje azungumze na The Cutie hapa tuone anasemaje The Cutie Zainabu.
Kwa nini
Kwa nini Zainabu?
sijapenda.
Hujapenda? Bwana tuko na The Cutie hapa, amekuja kutambulisha ngoma yake mpya inaitwa Shetani.
Yep.
Bwana G-Boy, kaa hapa mwanangu. Huyu hapa The Cutie sasa. Bwana huyu hapa bwana anaitwa G-Boy, ameandika ngoma nyingi sana. Ameandika hiyo poa tu, ameandika ile mambo matano ya Lady JD.
Yeah, hiyo.
Mangoma mengi sana ameandika. Akaniambia bwana huyu The Cutie na jambo lake. Hebu wewe sasa bwana G-Boy tuambie, The Cutie huyu hapa huyu.
Mimi hapa.
Okay. Sasa mimi kumbukumbu yangu Zee niliwahi kumDM kwa sababu nimewahi kuwa na kitu. Unajua mimi sioni ile kama anaandika au anaandikiwa, I don't know, si ndio?
Amsomi DM.
Lakini niliwahi kumtafuta kwa sababu nilikuwa nina kitu. Naweza nikamwambia kwenye engo yangu, dream yangu. Unajua dream yangu ni nini? Mimi nimeandikia wasichana wote wakubwa Bongo, Nandy, Maua Sama, Jide, Mimi Mars, karibia wote. Kwa hiyo dream yangu mimi nataka nimalize watu wote.
Watoto wa kike wale.
Sasa nikiwa na kitu, mimi naandikaga kitu nikiwa namwangalia mtu. Kwa mfano, nyimbo nimemwandikia labda Yami ile, sijui Kiuno, huwezi kumpa Jide. Na ndio maana mambo matano ukisikiliza ile nyimbo ya Jide, kama hajakwambia yeye mimi nimeandika, unaweza kufikiri Jide ameandika mwenyewe.
Kabisa. Imeendana na Jide.
So mimi kwenye nyimbo za Z nikisikiza naona ule unoma wake.
Yeah.
Sasa mimi nina unoma ambao naongezea na unoma wangu, akiweka kitu hapo kinakuwa noma. So mimi ndio naomba nafasi, sio yeye. Mimi ndio naomba nafasi ya kufanya naye kitu. Hata akitoka hapa aniguse tu, namba yangu unayo nadhani, kwa aniguse tuende tukamalize. Mimi na kitu chako nilikuwa nimeshakiandaa.
Sasa useme namba yangu unayo. Mimi andika namba yangu hapo. Yaani kwa nini useme namba yangu anayo nipo?
Sawa ndugu yangu, sawa bwana Kevin Kesh. Nafikiri nachukua hapo nini Kevin ana bwana, tuongee ukweli. Kevin ndo anashutia hii clip simu. Kwa hiyo ngoja tumalize tuandike, lakini tunaenda kufanya kitu noma sana na tutakileta hapa. Ujue pindi la watu wabaya itakuja hapa
Na hiyo ngoma mimi atakayoichora nataka ije hapa.
Lazima yes, siku ya kwanza yani hiyo.
kabisa. Itakuja hapa exclusive. Kwa hiyo noma sana.
Wewe ni miondoko gani ya ngoma ambayo pengine wewe una wish labda mchizi akuchoree?
Kwa kweli kabla hujamalizia hiyo kauli yako, mimi naheshimu sana mawazo ya mtu. Yaani kama alichokiongea ni sio kitu kidogo. Sio wote wanaweza kukufuata wakakwambia labda tufanye hivi. Ni wachache.
Sure. Yeah.
Ya, kwa hiyo kitu ambacho kipo moyoni mwake mimi nampa nafasi yeye atuonyeshe, kwa sababu mimi nikimpangia bwana mimi sasa hizi nataka mduara, which is yeye ashasikiza nyimbo zangu, sijawahi kufanya mduara.
Okay.
Kwa hiyo ni vema tukaona kitu ambacho amekiandaa yeye. Mimi I'm ready.
Pia kwenye kujazia hapo kumalizia, sasa hivi Sanya vitu vilivyo, yani sio lazima eti niseme nataka nifanye piano, nataka nifanye bongo flava. No, no. Kitu tu kikiwa kizuri sasa hivi hakijalishi yani.
Inaondoka. Yeah, sure.
Kweli kabisa.
Yani hakijalishi. Unaweza kushangaa kuna siku kaja hapa akachana mbaya. Lakini ni kitu kizuri na watu wakasema yo.
Noma. Yeah, man.
Kwa hiyo mimi naamini nikikaa na Zee.
Wewe ni vitu gani ambavyo unavikubali sana kutoka kwa The Cutie mpaka ukaona ngoja ni mDM huyu sister, nimwambie bwana nina jambo lako nataka tushirikiane tulifanye?
Sasa ukiachana na Zee huyu, mimi hata kipindi hata alikuwa anafanya kazi yake ya nyuma ya ile nini ya kwenye video ile vixen na nini, mimi nilikuwa na appreciate. Kwa nyimbo yangu na akumbuke, lakini kwenye nyimbo ya Frida Amani Jibebe mimi niliimba chorus na tulishoot pamoja.
Ah.
Yeah.
Unakumbuka?
Na tangia kipindi hiyo, yes, tangia kipindi hiyo nikasema kuna siku mimi Zee ataimba.
Sasa tunaanza kukumbuka. I say.
Na sasa hata kipindi hicho nafikiri bado hajaimba. Lakini mimi nilikuwa naona kabisa yani huyu ni msanii mkali mkubwa na nini. Na pia sasa nimependa sasa hivi muona Zee akiimba, anaimba kweli, ni hicho kitu ambacho kumbe kiko ndani yake.
Okay.
Lakini hiyo kwenye unaweza kukutana na mtu kwenye unoma wako ukaongezeka na unoma mwingine, unajua kinachotokea ni nini? Yaani inaenda kutokea kitu kikubwa sana.
Ni noma zaidi. Yeah, man. Kwa tutegemee hiyo.
Mimi na believe hiyo. Yaani hiyo leo inabidi tuue.
Sawa, imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha hiyo.
Bwana thanks.
Bwana The Cutie tuko naye hapa.
Shukrani sana.
Bwana unyama sana mwanangu G-Boy. Sawa.
Msinitoroke basi.
Yeah, nige simu.
Usije ukaongea tu afu basi afu
Hapa kaondoka.
Hapana, hapana.
ukaondoka. Chukua hapo, andika na mpe andike hapo. Andika namba hapo afu isave kabisa. Bwana tuko kijiweni hapa Fresh Weekend na siku sio nyingi utategemea tutaona ngoma hapa ya The Cutie, au sio bwana, ikiwa imepita kwenye mikono ya mwanetu G-Boy.
Huyu msanii wetu kabisa kutoka kijiwe cha burudani Fresh Weekend na ZEE CUTY. Hawa ni wenetu kabisa. Track yetu mpya hii hapa, au sio bwana eh? Tumeirelease sasa hivi. Nataka nijue mipango yako iko vipi? Back to back sasa hivi hatupoi.
Yaani hii kauli naweza nikaongea ni kwa kujiamini. Nina stock ya kutosha ambao mtawajua, yani ambavyo nimeweka saizi mtawajua marafiki wanafiki. Hiyo wachawi. Yaani kila aina ya maisha ambayo tunayapitia sasa hizi ndo tunachoenda kukifanya hicho. Mtu apende asipende, ni back to back, nyimbo ambazo wewe utazielewa lakini mwenyewe tayari nazielewa.
Back to back. Nice.
Yeah, kwa hiyo saizi ni sio moja, nikakaa miezi kadhaa. Sasa hivi ni back to back. Hapo napoongea na wewe tayari nisha submit huko, nyimbo inatoka tarehe ngapi inayofuata. Yeah, kwa hiyo saizi hamna kupoa tena. Sina sababu ya kupoa yani.
Hamna kupoa.
Sisumbuliwi na kitu, siumwi.
Aya.
Yani unajua toe tu.
Hatari.
Yeah.
Mmoja kati ya kitu ambacho nilisema bana, kama utani mind wewe ni mind, lakini nitakuuliza.
Here we go. Fresh Weekend.